Naomba nianze kwa kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametuwezesha kufanya, ikiwemo kukutana katika mkusanyiko kama huu wa kipekee na wa kihistoria. Pia shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutupatia, kwa kuwa mjasiri kuweza kufanya maamuzi. Isingekuwa ni ujasiri wake, mkusanyiko kama huu usingekuwepo, wala shughuli yetu ya Bongo Star Search isingekuwepo. Kwa hiyo nampongeza sana. Kwenye kipindi kigumu cha COVID-19, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuwa na ujasiri kuweza kufanya shughuli zetu za sanaa. Kwa hiyo lazima tumpongeze kwa kutuwezesha kufanya shughuli zetu. Ndugu zangu, niliyesimama hapa mbele yenu mimi mkurugenzi wa Benchmark 360 Limited, kwa majina naitwa Rita Paulsen aka Madam Rita kama mnavyopenda kuniita. Kabla sijaendelea mbele sana, naomba kutoa shukrani za kipekee kwa nyinyi wote mliotokea hapa ambao mmeitika wito. Wengi wengine wamesafiri kutoka mbali, wengine wametoka mbali. Kuna mheshimiwa umetokea Njombe, unanielezea hapa, lakini umeweza kufika hapa kujumuika nasi katika siku yetu hii kwetu sisi wa Bongo Star Search ni ya kihistoria ya season 11. Isitoshe, shughuli ni watu na watu ndio sisi. Pia naomba nitoe shukrani za pekee kwa watu wote mliokuwa nasi bega kwa bega katika kuhakikisha matatizo yaliyojitokeza mwaka jana ya kuchelewa kwa malipo ya mshindi wetu, lakini wizara kupitia waziri wa habari na utamaduni na sanaa na BASATA, TACAIDS, Star Times tumepambana nasi bega kwa bega kuhakikisha siku kama hii inatokea na tunamaliza changamoto tuliyokutana nayo mwaka jana. Nawashukuru sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu sana Star Times. Huu ni mwaka wa pili sasa wakiwa nasi katika kuhakikisha kipindi hiki ambacho kinafikisha elimu na habari tofauti tofauti ambazo zinaweza kuleta maendeleo katika jamii kupitia channel yao ya Swahili Channel. Sambamba na hilo, napenda kushukuru pia Tume ya Kuzuia na Kupambana na Maambukizi ya Ukimwi TACAIDS kwa kuwa nasi mwaka jana, ambapo washiriki wetu wote zaidi ya washiriki 2500 kutoka mikoa mitano walipatiwa elimu moja kwa moja kuhusu maambukizi ya VVU na kuweza kuwafikia zaidi ya watazamaji zaidi ya milioni 10.3 kwenye mtandao ya kijamii. Hivyo kwetu imekuwa ni faraja kubwa, na tunaomba muendelee kutupa ushirikiano ili tuweze kuendelea kuokoa maisha ya vijana, kwani vijana ni tegemeo letu. Hivyo tukiwa tunaendelea msimu mpya wa Bongo Star Search Season 11 2020, tunatarajia kuzunguka katika mikoa mitano ambayo ni Mbeya ambayo itaanza tarehe 19 Septemba 2020. Tukitoka Mbeya tunaenda Arusha ambayo itakuwa ni tarehe 26 2020, Mwanza tarehe 3 Oktoba 2020, Dodoma tarehe 10 Oktoba 2020 na Dar es Salaam tarehe 17 18 Oktoba 2020. Pia kwa mara ya kwanza tumekuja na mfumo mpya namna ya kuendesha shindano letu la kutafuta vipaji katika mkoa mbalimbali katika kuleta uhondo na ushindani zaidi. Hivyo tunasisitiza Watanzania na watu wote wa ulimwengu mzima ambao wanaangaliaga Bongo Star Search waendelee kuangalia vipindi vyetu kupitia Swahili Channel na katika kingamuzi chao cha Star Times, pia kupitia Star Times app na kupitia mitandao yetu ya kijamii kuona mambo mapya ya Bongo Star Search. Bila kusahau kutokuwa na mabadiliko ya majaji. Kutakuwa na mabadiliko ya majaji wapya katika msimu huu wa 11. Hivyo tutakuwa na mkutano mwingine wa kuwatambulisha majaji wa msimu huu wa 11. Na kauli mbiu ya msimu huu ni mpya, kubwa na nusu.
Kwa hiyo lakini pia nichukue fursa hii kuomba radhi. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi watazamaji wetu, washiriki na wafuatiliaji wa Bongo Star Search kwa sintofahamu iliyotokea mwaka jana kwa kucheleweshwa kwa malipo ya mshindi wa Bongo Star Search Meshack Fukuta. Niombe radhi sana. Changamoto iliyotokea na uhakika mlikwazika. Kwa hiyo niombe radhi kuambia kwamba kuna matatizo yaliyokuwa nje ya uwezo wetu, nasi tunawaahidi hii haitojirudia tena. Hivyo tunapenda kuhakikishia tumeweka mpango mkakati katika hili. Bongo Star Search imekuwepo kwa muda wa miaka 10, huu ni mwaka wa 11. Kwa hiyo na tumekuwa tukihakikisha washindi wetu wanapata zawadi zao kama tunavyoahidi. Kwa hiyo kama imetokea mwaka jana ni kwamba kulikuwa kuna changamoto, na tunawaahidi hiyo changamoto tumejifunza kupitia hiyo changamoto na haitowatokea tena. Tunawapenda sana. Bila nyinyi wafuatiliaji wetu, bila nyinyi fans wetu, bila nyinyi wapenzi wetu hakuna Bongo Star Search, na bila washiriki hakuna Bongo Star Search. Niwaahidi Bongo Star Search ya mwaka huu hayo yote yaliyotokea tumeyazingatia. Ombi letu kubwa kwa wizara ni kuona jinsi gani mnaweza kutusaidia kuweza kupata wadhamini wengi ili kuweza kutoa na kupunguza matatizo ya kuendesha kipindi hiki kutokana na ukubwa wa kipindi hiki, maana hii ingesaidia kuongeza hata kufika kwenye mikoa mingine mingi zaidi. Lakini pia tunaomba msitupe pindi tunapopata changamoto, kwa sababu sisi nyie ni walezi wetu na sisi ni wadau wenu. Kwa hiyo pale tunapopata changamoto msitupe mkono. Kama mnavyofahamu, Bongo Star Search tumeweza kufikia zaidi ya vijana 50,000 toka tulivyoanza msimu wa kwanza, na pia tumeweza kubadilisha maisha zaidi ya vijana zaidi ya watu 200. Na timu ya watu zaidi ya 120. Inatoa ajira kwa watu tofauti tofauti, sio tu kutoa platform kwa washiriki, lakini kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo Bongo Star Search imeweza kutoa nafasi kwa watu wengi, watangazaji, wa maeditor. Imekuwa pia ni platform au jukwaa la kujifunza jinsi ya kutengeneza maudhui ya television. Vijana wengi ambao tumefanya nao kazi leo wana ajira tofauti, wanafanya vipindi vyao wenyewe kutokana na experience walioipata kufanya kazi na Bongo Star Search kwa miaka 10 iliyopita. Na niseme tumeweza kuwa na watu ambao wamepitia Bongo Star Search ambao sasa hivi tunawaita waheshimiwa. Kwa mfano Mheshimiwa Jokate, Mheshimiwa Godwin Gondwe. Hao ni watu ambao tumefanya nao kazi, na siwezi kusema kwamba lazima itakuwa na mchango fulani katika mafanikio yao kutokana na nyinyi kuwaona kazi yetu waliokuwa wanaifanya kwa uweledi mkubwa sana. Kwa hiyo Bongo Star Search sio platform tu ya vipaji, ni vipaji vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni platform ambayo inaweza kujenga ajira kwa vijana wengi sana, na sio vijana tu. Tunafanya kazi na mashirika tofauti tofauti, na imekuwa Bongo Star Search imeaminiwa sana kwa muda wa miaka 10 na makampuni makubwa ya ndani na nje ya Tanzania kwa muda wa miaka 10 kuweza kupitia Bongo Star Search waweza kufikisha ujumbe tofauti tofauti ambao umeweza kuokoa maisha ya watu. Kama tunavyosema TACAIDS, tumeanza kufanya na mashirika ya mambo ya ukimwi kwa muda mrefu sana, na imeweza kufikishia ujumbe. Nikisema hivyo ni kwamba pia lazima tutakuwa tumeokoa maisha ya watu kupitia platform ya Bongo Star Search. Kwa hiyo Bongo Star Search ina manufaa makubwa zaidi kuliko mnavyofikiria, sio tu vijana au sio tu mziki. Kwa hiyo it's a platform ya vitu vingi sana ambavyo mara nyingine mnaweza kuwa mvioni kwenye TV. Hivyo nipende kumaliza kwa kusema Bongo Star Search ni sehemu kubwa ambayo inachangia kuonyesha vipaji. Unaweza kuwa usiwe mshindi. Kuna watu ambao wamepitia Bongo Star Search ambao hawakushinda, kwa mfano kama Msechu, kuna mfano kama Kara Jeremiah ambayo ni kama balozi wetu yuko hapa. Hawa watu wamebadilika maisha yao sana na ni mabalozi wetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukiingia sehemu yoyote and someone knows you by your first name, ukishindwa kupata hiyo deal basi umeshindwa wewe. Kwa hiyo watu wote wanaopitia Bongo Star Search wakifikia top 10, popote wanapoenda Tanzania nzima, everybody knows them by their first name. Anaingia sehemu, Patrick, Kisa wamemwona kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo Bongo Star Search inaangaliwa na watu wa Tanzania na watu wa Ulaya, wa kila mahali, ukizingatia sasa hivi tuna YouTube channels na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme wito waziri, tunaomba kama nilivyosema kwamba tungepata udhamini mkubwa zaidi kwa support yenu, tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi na tunaweza tukafikia wengi zaidi na mikoa mingi zaidi. Kitu kingine niseme kwamba nitoe wito kwa Bongo Star Search ni sio record label kama ilivyo Wasafi au record label zingine. Sisi ni platform ambayo inamulika vipaji. Kwa hiyo sisi tunaotoa wito kwamba mameneja, watu ambao wanataka kumanage wasanii, sisi tukimaliza Bongo Star Search tumemaliza kazi yetu ya kuwaonyesheni vipaji. Kwa hiyo tunaomba tupokezane vijiti, mameneja wajitokeze, kama Wasafi na watu wengine wajitokeze, vipaji hivyo hapo wavichukue, waviendeleze zaidi hapo, ili tupokezane vijiti. Sisi tunamulika vipaji, kwa hiyo tunahitaji watu wengine kuchukua vipaji kwenye mikono yetu na kupeleka sehemu nyingine zaidi, kwa sababu sisi tukimaliza Bongo Star Search udhamini wetu unaishia hapo, na sisi we don't want to like be masters of all trades. Tunataka tufanye tunachokijua vizuri, kumulika vipaji. Tunaomba mameneja wengine wajitokeze, hawa wasanii ni wetu sote. Kwa hiyo meneja akijitokeza, wasanii ambao wamepita anaruhusiwa kuwachukua na kufanya nao kazi. Niseme tu kwamba mziki ni ajira na mziki unaweza kutengeneza matajiri, kama nafikiri mnajua ninasema nini. Kwa hiyo ninawasihi wote ambao mnaweza kuwa mameneja, tukitoa hivi vipaji mchukue, muendeleze na mnaweza mkafaidika. Kwa hiyo changamoto yetu ni hiyo kwamba tukishamaliza BSS inaishia hapo. Mnafikiri watu wanafikiria kwamba wale ni wasanii wa Madam, wale ni wasanii wa Bongo Star Search, hawa ni wasanii wetu. Sisi tumeshawaonyesha, chukueni, waendeleze, wafike mbali. Huo ni wito. Pia niseme tu medias mnaweza kuendelea kuwasupport, msiwabanie. Leo umetoka huko Bongo Star Search sijui nini nini. Hawa sisi tunakuwa tumeshawaonyesheni, chukueni vijana, mwa manage, muwape nafasi. Sisi kazi tunayoifanya ni kazi kubwa sana. Bongo Star Search ni show moja kubwa sana na ina changamoto nyingi sana kuliko mnavyosikia, kwa sababu mkiona kwenye TV unaangalia tu dakika 45 au lisali moja, lakini Bongo Star Search is bigger, bigger than what you think. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo ndio changamoto yetu kubwa sana, na niseme kwamba pia shukrani za dhati ziende sana kwa BASATA, mkurugenzi wa BASATA ambaye ni Mwingereza, kwa kuwa wamekuwa wakitulea, wakitufundisha how to manage this, kwa sababu kuendesha show kama hii kwa muda wa miaka 10, leo ni mwaka 11, sio kitu cha mchezo. Ni changamoto kubwa sana, lakini pia inawezekana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa sababu niko excited sana kwa msimu wa 11. Samahani sana kwamba nimeongea kwa muda mrefu, but yeah, asanteni sana.